Haleluya! Ninakusalimu katika jina la ushindi la Yesu Kristo. Leo ni siku njema, siku ya furaha, siku ya ajabu sana, ambapo tunakumbuka ya kwamba alifufuka kama alivyosema. Mtumishi wa Mungu ameongea mambo ya ajabu sana hapa, akasema faida za kufufuka kwa Yesu. Yesu alipofufuka, naomba ukeni samani, kuna faida tumepata. Na mtumishi wa Mungu mwalimu wetu amefundisha faida nyingi sana ambazo tumepata. Anasema kwanza tumepona, tunapata nguvu, lakini pia akasema tunapata pia kupata nguvu za kupata utajiri. Yaani tunarithi pamoja na Kristo. Akasema mtumishi wa Mungu alikuwa anaambiwa anaomba afanikiwe katika mambo yote kama jinsi roho yake ilivyofanikiwa, akafanikiwa mtumishi wa Mungu Gayo. Jamani, tajiri ana nguvu. Sema ana nguvu. Pigie Bwana makofi kama unanielewa mpaka hapo. Tajiri ana nguvu. Kumbuka Lazaro alikuwa mcha Mungu. Lazaro alikuwa mtakatifu. Lazaro akafa akiwa anafahamiana tajiri huku duniani. Lazaro akaenda mbinguni, amekaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Tajiri naye akafa, akaenda mbinguni, akaenda jehanamu tajiri. Lakini tajiri alikuwa jehanamu, anataka bado aendelee kumtuma Lazaro. Kuna mtu ananielewa hapo? Anajua Lazaro kule alikuwa anakula makombo kwenye meza yangu. Lazaro, nakutuma rudi duniani, ukawaambie ndugu zangu hapa nilipo si mahali sahihi. Bwana asifiwe sana. Akafikiri mpaka kule mbinguni alikuwa na nguvu ya utajiri. Lakini Lazaro akasema hapa nilipo kuna shimo, hatuwezi kuwasiliana, ila huko kuna wakina Malukasi huko, watawaambia habari hizo huko, watawaambia habari njema huko. Bwana asifiwe sana. Ni kweli tulidanganyika sana miaka ya nyuma, tukaambiwa wokovu ni kuvaa ndala, wokovu ni kuvaa kitenge kilichopauka, wokovu ni kuvaa kanga kitenge unashona pande tatu. Hapana, alipofufuka tukafufuka pamoja naye, tuwarithi pamoja naye, kama kanzu ya Yesu, vazi la Yesu. Watu waligombania mnada, hakuwa mtu wa kawaida huo. Kwa kufufuka kwa Yesu asubuhi ya leo, kuna mambo kwenye maisha yako nataka nikwambie, kwa jina la Yesu yanakwenda kufufuliwa tena. Nasema yanafufuka tena. Kama unaamini hayo, simama kwa miguu yako. Kama unaamini hayo, simama, simama, simama. Amefufuka kama alivyosema. Hayupo kaburini tena. Kaburi limeshindwa kumshika. Na wewe kuna mambo yanakushika leo, yanakuachilia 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 kwa jina la Yesu. Kutafika nyakati, watu wa Mungu, wale wanaochelewa ibada tutakutana nao hapa kwenye kona hapo. Sisi tunatoka, wao wanaingia. Bwana asifiwe. Yule mwimbaji akaimba akasema mambo yamebadilika. Wakiwa wanne tutahubiria hao hao, wakiwa sita hao hao, wakiwa saba hao hao, wakiwa nane hao hao. Naona wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo, wewe ni mmoja wapo. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nasema amefufuka kama alivyosema.
Amen. Hallelujah.
Vitu gani vimekushikilia wewe? Vitu gani vimekuzonga zonga wewe? Kama kaburi Ilishindwa kumshika Yesu. Hayo magonjwa hawezi kushika tena. Huo masikini haukushiki tena. Hayo madeni hayakushiki tena. Akifufuka ndani yako kuna mapinduzi ya kiroho lazima yafanyike. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.